Guys, sasa hivi tumeweza kukuja mara nyingine tena. Nilikuwa nimewambia kwamba tunakimbia kwa Wambui na tulitoka pamoja na Bwana Collins kwa studio, ikakuwa tukimbia pale kwa Wambui ili tuweze kufika pale tuweze kumbegi tuone kama ataweza kushusha moyo wake, at least waweze kurudiana na Bwana Collins. Lakini wakati tulikuwa tunaenda niliweza kushikwa na mkiki mkiki kidogo hapo hivyo, shughuli kidogo tu hapo juu niliitwa, kulikuwa na emergency na ikabidi nikimbie. Sasa Bwana Collins akarudi kwa studio, lakini sasa hivi masaa hii ya jioni nimeweza enda kumchukua. Hata mkiangalia kwa pande lingine, jamaa pale amekaa pale amejihurumia, ile hali ilivyo pale, jamaa anateseka pale hivyo kabisa. So that's why tumesema lazima hata kama ikuwe ni saa ngapi, lazima tuhakikishe ya kwamba tumeweza kumaliza na Bwana Collins ameweza kurudiana na bibi yake pale. So guys, ningependa bila kupoteza muda mrefu, tunajua hii mambo ikuange rahisi, inakuanga ngumu, na tuna hope Mungu ataweza kuingilia katikati ili jamaa aweze kurudisha moyo wake, at least upate kutulia wakati bibi yake ataweza kurudi kwa mikononi mwake. So ningependa tu tutoke hapa, my director, tuandamane pamoja na nyinyi, twende na jamaa wetu hapa juu tuko huko already, tuko huku kwa Wambui ama kwao kwenye wanakaanga, tuko huko already. Ningependa tu tutoke tuende kufika pale kwa Wambui tuone kama ataweza kutusikiliza pale, na tuna imani ya kwamba kila kitu itakuwa shwari. So twende andamana tu pamoja na mimi director. Hey bro, wacha tuingie mara moja, acha tu tuingie tuone kama mambo itakuwa sawa. Sawa. Acha tu nikuwekee tukiendanga hivyo. Najua uko strong bro, utanikubalia?
Nitakuwa sawa.
Nikubalie. So twende? Twende tu tuonyeshe ni wapi ndio. So guys, wacha tuende tuone ni wapi. Tuone vile mambo itakuwa pale. Ni huku ndani kwa hii ghorofa. Ndio mnaona tukipanda. Msijali, najua kuna kagiza kidogo lakini mambo itakuwa sawa. Lazima tumalize mission eh. Kumbukeni kazi yetu ni kutengeneza, sio kuharibu. Ni juu kabisa eh?
Ni hapa tu karibu.
Okay. Aha. Ni huku?
Ni hapa. Hapa 2F.
Oh. Kwa hii mlango?
Hii 2F.
Oh, hii kwa hapa eh?
Hii iko hapa mbele.
It 2F.
2F.
Ah, okay. So guys, Bwana Collins ameweza kutuonyesha mlango yao na tumeweza kufika. Ni mlango ambayo iko nyuma yangu hapa. Nataka tuweze kucheza chini kwa sababu kitu ya kwanza sitaki Wambui ajue tumekuja na Collins hapa. Juu obvious ataleta shida akiona Collins mara ya kwanza. So ningependa Collins ukataka tu kando, kae tu kando, kae nyuma. Niweze kuongea na Wambui nione kama ataweza kutupalia, anikubalie tu niingie ndani tuzungumze naye. Hata bado nikiingia pia utaweza kuingia pale, si ndio?
Sawa.
So guys, director, hebu tusonge. Nyumba ndio hii guys eh? Nyumba ndio hii hapa. Huko ndio wanakaa. Kwa hivyo tunataka tuone kama sijui kama ako ndani ama yuko ndani ama ametoka. Lakini nikiangalia naona kuna viatu ziko hapa. Viatu naona ziko hapa. Viatu ziko hapa. Sasa sijui venye kunaenda. Hey, na hizi ni za mwanaume bro. Hey, hizi ni za mwanaume. Hey, hizi ni za mwanaume hizi. Hizi mbili ni za dem, hii naona ni ya mwanaume ama oi bro, hii ni yako?
Hapana, hiyo si yangu.
Si yako. Sawa, haina shida, haina shida. Wacha tuangalie tu tuone vile iko. Tuone vile. Kai, mimi hata sijui nitaanza aje hapa. Haina kufuli. Director, haina kufuli, haina kufuli. We. Wacha tupishe guys, tuone kama wako ndani. Kama hayuko ndani basi najua pia mtu anaweza kuwa ameacha mlango hivyo, labda ameenda pale kwa duka anakimbia alafu anarudi, lakini wacha tuangalie kama ako ndani, kama ako ndani. Je, kama wako ndani, kama yuko ndani tutajua ni aje. Ako ndani kweli?
Lakini kuna light. Kuna mwangaza ndani. Ni kuonyesha kwamba kuna labda kuna mtu, hawezi kosa mtu ndani. Director hapa sijui kama mlango haijafungwa, imerudisha tu hiyo kanini. Haijafungwa. Bro, kushoni hapa?
Ni hapo.
Ni kwa hii?
Ni hapo. Ni hapo.
Na mbona hata kufunguliwi bwana? Hakufunguliwi.
Atafungua bisha bisha tu atafungua.
Atafungua. We. Inaonekana kama anaweza kuwa ameacha mlango hivyo akaenda kweli. We. Ama tufungue tuingie ndani. Sasa hiyo muda yote kama mtu ako ndani si angekuwa ameshafungua. Mimi naweza fungua hii mlango niingie ndani tuone kama hii, wacha tuone ni aje. Kuna mpaka pazia hata huwezi ona ndani, iko mpaka pazia. Lakini nikiangalia ndani kuna light, kuna light. Anakuanga na hiyo mazoea ya kuacha mlango kweli?
Hapana, lazima tu ako, lazima ako tu hapo.
Aachange mlango wazi hivyo?
Lazima akitoka afunge na kufuli.
Au anafunga na kufuli. So kunawezekana kwa tu ndani.
Ako tu hapo.
Kama amelala.
Labda amelala, hebu ongeza sauti kidogo.
Nigonge na nguvu eh? Hii viatu hii kama unasema si yako we. Kama unasema si yako ninaona imetolewa hii. Kuna venye. Kama labda ndugu yake amekuja kumtembelea. Ako ndani kweli bwana. Ya, yuko ndani. Hiyo pia kufungua mlango wenyewe kuingia ndani hivi siwezi taka, na sitaki wewe utangulie. Juu kama ako ndani na uko hapo utangulie kutakuwa na shida kubwa sana. So wacha tu try our best tuone vile mambo itakuwa hapa.
Come in.
Haya.
Yako hapo.
Cheza mbali. Cheza. Songa huko, songa huko, songa huko. Songa huko, songa kabisa asikuone. Sawa. Sawa. Sawa, jifiche kabisa.
Yes.
Hey, mambo.
Poa, msaidiaje?
Niwe nilikuwa nataka kidogo.
Okay.
Yeah. Unaweza ingia ndani?
Mbona?
Eh?
Kuna nini?
Nilikuwa nataka kuongelesha tu kidogo. Nilikuwa nataka kuongelesha tu kidogo. Nipate nafasi tu kidogo nikuongeleshe.
Si wewe ni ile fala wewe.
Sasa Fala amekujia wapi jameni?
Hebu toka.
Fala amekujia wapi?
Achilia mlango wangu.
Nipate tu dakika kidogo nikuongeleshe. Ni wewe tu nimekuja. Si unakumbuka ile kitu ilikuwa imetokea na nimekuja ili niweze kuongea na wewe, niweze kutengeneza maneno. Siwezi taka mambo yaharibika. Si unajua hata nikiwa hapa siwezi taka mambo yaharibike.
Iharibike, si ni wewe uliharibu.
Sijaribu kitu. Ndio sababu nimekuja. Tafadhali. Nipate tu nafasi niingie tu ndani tafadhali. Siwezi taka mambo yaharibike.
Okay, unataka nini haswa?
Ni wewe nilikuwa nataka kuongelesha tu kiupole, tuzungumze kama kuna shida mahali tujue venye ni ile mambo tulikuwa tunayo.
About
Cause ulitoka kwa nini mara moja ukaniacha kama niko hanging, sasa sijui hata nini inaendelea. Ningetaka tu nizungumze tu na wewe, nipate tu nafasi kidogo nikuongelesha, alafu mimi nitatoka nifanye nini? Nitoke niende. Tafadhali.
2 minutes. Sawa.
Haina shida, nitajaribu kuminimize time yangu because siwezi taka kukuharibia. Sawa.
Ngoja kidogo.
We. Guys, mmeona, sijui kama mmeona chenye nimeona. Sijui kama mmeona chenye nimeona. Hana nguo. Hana nguo, hana nguo. Amevaa kaleso. Sijui nikaitaka kaleso ama namna gani. Na nimeshuku hapa naona kama kuna kitu siwafichi. Mnaona hizi viatu ziko hapa? Si nimewaambia hizi viatu. Mimi nimeshuku ni kama kuna kitu ndani. Alafu jamaa hapa, hey. Kai, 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 kai. Hapa naona ni kama jamaa anatandika mahali hapa na siwafichi. Lakini wacha tusijaji kwanza.
Ingia.
Sawa, thank you.
Thank you, thank you. Asante sana. Yeah. Sawa, asante. Guys, tumeweza kufika hapa.
Kwani mna record?
Okay, sorry, siko ubaya. Atuch.
Unawezaje ingia nyumba ya mtu alafu anze kurekod tu hivyo?
Okay, I think last time tulikuwa na wewe nilikwambia venye kunaenda, si ndio? Na nimekuja kufuatilia ili niweze kupeana feedback yote ya vile kila kitu iko, nihakikisha kwamba kila kitu iko sawa. So sio kitu mbaya ambayo nafanya hapa.
Okay, unafuatilia nini?
Si kitu mbaya ambayo.
Wewe ndio uliharibu, uliharibu. Si uliharibu? Na nikakuachia, sijui ulikuwa unataka umpeleke wapi?
Sikuharibu. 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 Nilikuwa nafanya hivyo bila intention yoyote ya kujua ya kuharibu ndoa yenu. Nakuja kwa sababu nilikuwa nataka nyinyi wote kuhakikisha kwamba kila kitu iko sawa, nyinyi mnapendana, maisha yenu inafanya nini? Maisha yenu iko sawa.
Uliharibu, sasa unataka nini? What do you want?
Okay, ile kitu ambayo mimi nilikuwa nataka unipatie tu muda wako nikuzungumzie, tuongee na wewe. At least tuone kama labda kama kuna mahali kuna shida, tuone kama vile tutaweza kuitatua hii shida. Tafadhali nipatie tu only 5 minutes, ama kama imeenda sana ni 10 minutes.
Okay. Whatever.
Okay, pole sana kwa kuinterrupt. Pole sana kwa kuinterrupt. Kitu nataka kusema hapa, najua nachukua muda wako na nimeingia hapa kama unexpected, eh? So pole sana kwa hiyo. Ile kitu ambayo ningependa Wambui, nilikuona mara ya kwanza, you are a very good lady. Tuseme tu kweli, you are a very good lady. Na mwenye nilikuona na yeye ambaye ni your husband is a very kind and loving man. Na mlinifurahisha sana wakati tulipatana nyinyi. Lakini ile kitu ambayo niliweza kuona pale, tafadhali, haikunifurahisha, na ningependa tu pia at least tuweze ku rectify mahali hapo, turekebishe, ili ikiwezekana tu kabisa, najua Mungu atatenda njia, atatengeneza njia, wewe na bwana yako mpate kurudi pamoja. Unaona, mkirudi pamoja at least pia itakuwa ni furaha yangu na itakuwa ni furaha ya mtu mwingine pale nje mwenye anafanya nini, mwenye ana watch hii video pia. So tafadhali,
Okay, sema kenye unasema haraka.
so nauliza, unaweza kuwa tu nafasi, yani utafute tu nafasi ya kusamehea bwana wako, msamehe tu bwana yako, bwana Collins, msamehe, mrudi pamoja, maisha yaendelee tafadhali.
Nimsamehe nini? Si hii ni wewe ulileta? Na yeye akakukubalisha. Sasa hii ni mambo yenyu unaniingizia mimi nini?
Okay. Ni kitu mliagree pamoja.
Si mimi niliwaondokea?
Ni kitu mliagree pamoja. Mlisema kwamba mna trust each other. Na sasa mimi nilikuwa nataka kudhibitisha kweli, nione kweli kama mnapendana kweli, basi hiyo pia ingekuwa ni njia moja ya kuonyesha kwamba mnapendana. Na pia ukakubali simu yako pia tukaweza kupitia, na kwa bahati mbaya tukapatana na kenye tulipatana pale. Unaona? Na okay, makosa ikishatokea imetokea. Na inakuanga njia moja mzuri kama watu mnaweza fanya nini, kaa chini mzungumze, mumalize hiyo makosa na maisha isonge mbele.
Okay, sasa unataka tufanye nini? Ni uharakishe?
Mimi tafadhali, mapenzi yangu ni mrudiane na bwana yako. Mrudiane na bwana yako.
Hiyo nayo haiwezekani.
Najua inawezekana. Mungu anaweza yote. Inawezekana. Inawezekana.
Acha nishinde.
Okay, upande mwingine najua mambo na mimba sio shida. Because obvious, labda unaweza kuwa unasema ya kwamba labda uko na mimba, bwana yako hamtakaa pamoja na yeye ako na mimba.
Okay, wewe unaongelelea mimba yangu kama nani?
Ni kitu yenye tulikuwa tumepata.
Unajua unanikasirisha.
Ni kitu yenye tulikuwa tumepata. Na kama nimekuoffend, sorry for that.
Okay, sasa unataka nini? Yes, niko na mimba, mimba ni yangu, unataka nini?
Hiyo ni kitu ambayo mtakaa juu bwana yako ameniambia. Bwana yako ameniambia hana shida na anakupenda. Tuongee tu kweli. Ameniambia anakupenda tu kabisa na hako ready kukulose. Hata kama ni mambo yote, hata kukua namna gani, yeye hayuko ready kukulose kwa sababu anakupenda na amekuwa akikupenda kutoka kitambo. So anataka mrudiane, muishi, muendelee kuishi venye mlikuwa mnaishi kama kawaida kitambo. Mambo ingine yaishe.
Niendelee kumlisha. Si ndio?
Saizi yako na kazi.
Niendelee kumlisha. Kwa hiyo kazi analipa pesa ngapi? Hii nyumba ukiangalia inakaa kulipa pesa ngapi rent?
Okay, hajakaa kwa hii kazi.
Yeye anakaa ku afford kulipa rent?
Sijakataa. Sijakataa. Hajakaa kwa kazi. Hajakaa kwa kazi, lakini unaona pia the more anaendelea kunini pia mambo yake yanaendelea kumachua. So very soon najua mambo yake itakuwa sawa. So tafadhali, mimi ningependa tu mkubalie.
Si ulimchukua?
Si kumchukua.
Na si niliwaacha pamoja?
Sikia, ni ile hali ambayo ulimwacha nayo. Si ulisema asikuje kwako, ulisema asikuje kwa nyumba.
Nikasema wewe ukuje.
No, mimi nimekuja kufanya follow up tu.
Nilisema asikuje, wewe ukuje.
Kuhakikisha kwamba kila kitu iko sawa.
You know what?
Nimekuja tu kufanya. Tafadhali nikubali tu nikuwekee kamaki tafadhali.
Ah.
Nikubalie tu tafadhali. Na ndio usikike vizuri, sauti iko chini.
What? Ah.
Tafadhali. Acha nikuwekee hii.
Mi sitaki.
Nikubalie.
Hii mambo yenyu nyinyi ndio hizi vitu ndio ziliniharibia ndoa.
Nikubalie kwa heshima, kwa heshima, okay. Tafadhali. Kwa heshima tu yangu mimi mwenyewe, tafadhali. Nikubalie tu nikuwekee hii. Please. Kumbuka ile kitu yenye tunafanya, si ni tunajaribu kutengeneza. So nikubalie tu, sawa? Tafadhali.
Unajua hizi vitu zenyu na huyu mtu wako, tokeni kwangu.
Please.
Toka. Toka.
Please, tafadhali. Tafadhali, please.
Tokeni kwangu.
Tafadhali nikubalie, tafadhali.
Na una record nini? Zima hiyo kitu. Zima hiyo kitu.
Director, chunga hapo please. Please. Aki please.
Tokeni kwangu.
Nakuomba tu tafadhali. Nikubalie.
Toka kwangu.
Unaona venye mlikuwa mmenikubalia pale, nikubalie tu hivyo tena tafadhali. Hivyo tu.
Wewe zima hiyo kitu wewe.
Please.
Unajua unijui wewe. Unajua unijui.
Please.
Hebu toa takataka hapa.
Please.
Tokeni.
Tafadhali, sitachukua muda wako. Tafadhali, tunajaribu kutengeneza kila kitu ikuwe sawa. Sawa? Kila kitu ikuwe sawa. Tafadhali.
Okay, mnatoka ama mtoki?
Si nilikupatia heshima yako tafadhali. Nipatie tu heshima kwa ajili, kwa ajili, kwa ajili.
Na niko kwangu na kuambia toka kwangu na mtoke na hizi vitu zenyu zote.
Ndio sababu tumenyenyekea. Tumenyenyekea tukiwa hapa kwa mlango. Na ukatukubalia tuingie kwa nyumba ndani. Tumeingia ili tuweze kuzungumza na wewe.
Juzi kwa najua hizi ndio vitu zenye unaniletea.
Tafadhali.
Hizi si ndizo ziliniharibia?
Si zilikuharibia, hakuna mali zilikuaffect hizi tafadhali.
Hebu tokeni, tokeni, tokeni.
Sisi mimi ndio nilikuwa nazungumza na wewe. Mimi ndio nilikuwa nazungumza na wewe.
Na wewe zima hiyo kitu.
Tafadhali. Tafadhali, please, please, nipatie nafasi yako tu kidogo tafadhali, please.
Zima hiyo kitu wewe. Toka kwangu.
We.
Toka kwangu.
Director, tufanyaje? Hapa ni kama kimeharibika. Hapa ni kama kimeharibika. Please, nikubalie tu tafadhali, nikubalie.
Mtoke kwangu. Nimesema mtoke kwangu.
Nikubalie tu tafadhali.
Ona mlango.
Ulitukaribisha.
Oneni mlango.
Wacha kama ulitukaribisha, wacha tumalize tu mara moja tafadhali. Kama ulitukaribisha. Rudisha roho yako chini tafadhali. Just cool down please.
Ebu toka.
Cool down.
Ebu tokeni.
Cool down, tumalizie tu mara moja. Halafu nitoke tu mara moja.
Tunamalizia nini? Si ulishamaliza kila kitu?
Sijamaliza hata kuambia chenye nilikuwa nakwambia tafadhali.
Aya, toka. Nini iko ya maana ya kuniambia?
Kaa tu chini nikuelezee vizuri. Kaa tu chini pole pole.
Ni kwangu nitaamua nikae ama sikai.
Okay, sijakata. Ungechukua tu muda wako ukae chini tafadhali. Nikuelezee tafadhali.
Nimekuambia nyumba ni yangu, kiti ni yangu, mimi ndo nasema nikae ama nisikae.
Sijakataa nyumba ni yako.
Aya, ongea.
Na ndio sababu nimekuja ili tuweze kupata kuelewana.
Ongea haraka.
Tupate kuelewana. Tafadhali.
Nakusikia, ongea.
Nipate nafasi. Wacha nikuweke kitu tafadhali please. Please.
Unajua unaniwestia.
Sitakaa tafadhali. Tafadhali. Nikubalie tafadhali.
Unajua unaniwestia time.
Naelewa. Ndio nimekuomba tu tafadhali nipate dakika tu kidogo, sitachukua muda wako. We. Tafadhali. Naweza keti chini? Tuongee. We.
Harakisha.
Okay. Kusema kweli, mimi sijakuja hapa mambo mengi na sijakuja kitu mbaya, ila nilikuwa nataka tu kuambia kuna surprise ambayo nimeweza kukuletea na ni kitu ambayo mwenyewe itakufurahisha, kitu ambayo itakufanya ukuwe more happy.
Umeniletea zile maujinga zenyu. Si ndio?
Si mambo na ujinga, si ujinga. Mimi si kwa barabara, si mwenyewe ndio
Ni zile vitu ulikuwa unafanya kwa barabara, si ndio? Sasa umezileta kwa nyumba yangu.
nimekwambia ni surprise nimekuletea. Sijasema ni vituko nimeleta, nimekuletea surprise mimi mwenyewe. So kama utanikubalia tu ni uweze kukubalishwa iingie, mwenyewe utaiona, utafurahia. Nikubalishe tu mwenyewe, utafurahia mwenyewe tafadhali.
Harakisha.
Wambui, kuna kitu tu nilikuwa nataka kuambia. Kitu ya kwanza nakumbuka vizuri sana nikikwambia you are a very cute lady, beautiful lady. Hiyo ndio kitu nilikuwa nataka kuambia.
I know. I know.
Okay, haina shida. Na mimi pia lazima nisisitize hapo kwa sababu ni kitu naona pia mimi mwenyewe. Na watu kama nyinyi mnahitaji vitu mzuri. Zile vitu ambazo hata mwenyewe ukikaa kimaisha pia unaona hiyo kitu kiliko kwa sawa. Na ujue ya kwamba in this life yenye tunaishi hakuna kitu poa kama kukuwa happy ukiwa katika hii maisha.
Nani amesema I'm not happy?
Okay, sijasema hauko happy.
Umeniletea mahubiri mimi?
Sijasema hauko happy, but ni pia najaribu kusisitiza kwa kila kitu chenye nimekuambia. Na ujue ya kwamba ile kitu mimi mwenyewe nimeweza kukuletea. Nimekuletea kitu yenye mwenyewe ukiona utafurahia kabisa. Utafurahia tu kabisa.
Unajua dakika zako bado zinajihesabu.
Nisikilize tu nimalize.
Na ni waste your time.
Sikuwaste time. Acha tu nimalize. Mwenyewe utakuwa happy, utafurahia tu kabisa. So please, ningependa tu kwa heshima yako hivyo tu tumezungumza na wewe. Unikubalishe tu. Nikuletee zawadi yako, your gift, a wonderful gift yenye itakufurahisha, yenye itakufanya kuwe zaidi ya zaidi ya happy. Na nikubalisha, nikuletee tafadhali.
Unajua unijui. Unajua unijui. Hizo ufala zenye ulikuwa unafanya huko ndizo umeniletea kwangu.
Umenikubalisha tafadhali.
Harakisha fanya kile unafanya utoke uende.
Okay. Sawa. Wacha ni shughulika basi. But I'm telling you ni kitu ambayo itakufurahisha.
Harakisha.
But promise me utafurahia ukiona. Hiyo tu ndio kitu nataka. Promise me utafurahia ukiona.
Okay, ni mimi nafurahia ama ni wewe?
Ni wewe?
Then si ni mimi nitaamua kama nitafurahia ama sitafurahia.
Okay, basi wacha nishughulike basi. Oh, yeah. We, guys. Suka. Karibu.
Asante.
Wewe.